Leo nathibitisha kwamba mama anafanya vizuri. Kule nakotoka, mimi natoka jimbo moja kijijini sana linaitwa Mtama, Lindi kule. Kwenye nimeona hapa mmeandika miundombinu. Kwenye miundombinu, miaka yangu mitano ya ubunge, serikali ya awamu ya tano wakati huo tulikuwa tunapata milioni 400 kwa mwaka kwa ajili ya kujenga barabara vijijini. Kila mwaka tunapata milioni 100, wastani wa milioni 400 400. Na kwa sababu barabara ni nyingi ilikuwa inakuwa shida kidogo. Mama katika kipindi cha miezi 8 ambayo amekaa madarakani, miezi 8, sikilizeni vizuri, miezi 8 ameshaleta bilioni 2.3. Maana yake ni mara 5 ya fedha iliyokuwa inakuja kwa mwaka mmoja na uongeze na milioni 300 juu yake. Kwa hiyo akitokea mtu ana mashaka ya kumuunga mkono mama, basi huyo ana wazimu wake mwenyewe, kwa sababu mama anaupiga sana.
Mama Samia ameonesha uthubutu wa ajabu. Na kwa wale Wazaramo wanajua, ndugu yangu Dr. Kumbuka atasema pale, huko nyuma tulikuwa tunasema zilongwa mbali zitendwa mbali. Lakini sasa hivi tunasema zilongwa zitendwa, kwamba kile ambacho kinasemwa ndicho hicho ambacho kinafanywa. Lakini pia Wazaramo wana msemo wao, utamu wa dafu uinywe kwenye dafu lenyewe, sio kwenye mrija. Na nishukuru Mheshimiwa Jafo amepiga stop mirija. Lakini pia raha ya ngoma uingie ndani uicheze. Sasa mama yetu yeye anachokifanya, ametuonesha sisi wakina mama, wakina dada kwamba ni lazima tuwe majasiri. Lazima tuwe majasiri, na tukipewa nafasi tuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye ametupa hizo nafasi, tuwe thabiti, tuzisimamie vizuri na tuzitendee haki. Kwa kweli Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, lakini pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, amefanya hilo na zaidi. Na mimi na imani kubwa sana kuelekea mwaka 2025, kwa speed anayoenda nayo atakwenda kuvunja rekodi nyingi sana za viongozi wa juu hapa nchini Tanzania. Lakini pamoja na hayo, kwa sababu ameshaonesha nia kwamba 2025 Mwenyezi Mungu akijalia atachukua fomu, na ndio kipindi chetu sisi sasa kumpigia campaign na kumweka mwanamke wa kwanza rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanawake oye!
Mheshimiwa Rais, kukuunga mkono kwenye shida na raha, watapambana. Watakia kazi njema na mafanikio mema, usiogope, nyuma yako tupo.
Haya, waambie wanangu nikitulia nitawaita tupige ubwabwa siku moja.